Katika mashauri matatu ambayo yanamhusu Diana Edward Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi, shauri moja namba 11 limeanza kusikilizwa kwa shahidi mmoja kutoa ushahidi wake ambaye ni shahidi namba 1 wa Jamhuri. Kama ambavyo mmeona, tusingependa kurudia nini kimeendelea mahakamani kwa sababu ni sehemu ya mwenendo na hatuwezi kuzungumzia. Lakini shahidi ameanza kutoa ushahidi wake, lakini vile vile tunachoshukuru ni kwamba shauri hili limeanza kusikilizwa mapema, kwa hiyo itatoa nafuu ya upatikanaji wa haki mapema kwa kadri ambavyo itawezekana. Katika shauri hili ni wawili wako mahabusu. Diana Edward Bundala mwenyewe yuko mahabusu, lakini kinachomfanya endelee kuwepo mahabusu ni kutokana na uwepo wa shauri namba 12 la usafirishaji haramu wa binadamu ambalo halina dhamana, ndicho kinachomfanya endelee kuwa mahabusu, lakini kwa shauri hili lina dhamana. Kama asingekuwa na kesi nyingine inayomkabili ambao haina dhamana, kwa maana hiyo angekuwepo nje kwa dhamana kama mambo yangekuwa kama masharti yangekuwa yamekamilika.
King Zumaridi, yani live ni King Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua.
Tunawapenda sana.